Fupi, leo ni siku ambayo mnakumbuka mastaa wenzenu ambao wametangulia mbele ya haki, na wewe ni wa muda mrefu katika sanaa. Hebu tuambie unajisikiaje na leo umeshiriki kwenye hili tukio, lakini lina umuhimu gani hasa kwenye sanaa, tasnia ya sanaa?
Nashukuru sana kwanza kwa kiongozi wa taasisi, labda nimpongeze Steven Nyerere kwa kufikiria hichi kitu ni kikubwa sana, kwa sababu hawa wote ambao tunawaona hapa ni watu ambao wameacha historia, wa watu ambao wamewakuza watu, wamewatoa watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana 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 sana. Wanakumbuka kwa mengi, kila mtu kwa nafasi yake kiukweli, yani nisiwe na tuseme tunaanza kumzungumzia pamoja moja wala hatutomaliza, lakini watu ambao wamezalisha vizazi na vizazi, wameacha talent duniani. Na pia ni kizuri zaidi kwamba hata watoto wetu wanaokuja kina Jada kina watapata history, wataweza kujua, kwa sababu leo Chuchu yupo, lakini mwakani inaweza kawa Chuchu hayupo, umeelewa? Ikiwa picha hapa na mtu akija, mshabiki wa Chuchu anaweza kuja na yeye katika dua amin kuitikia, basi anafarijika kule.
Ni nani ambaye hasa umefanya naye umecheza naye filamu kwa kipindi kirefu na unamisi sana kwamba angekuwepo ungekuwa na vitu vingi sana kwake ambavyo ungegei?
Kiukweli King Majuto nifanya naye kazi nyingi sana kwa sababu tangia Tanga, tangia sijakuwa Chuchu Hans, tangia sijui kama nitakuja kuwa Chuchu Hans, ni mtu ambaye nimetoka naye mbali, alinishika mkono, japokuwa mzee Amri Bauji ndo alonishika kabisa, akanikabidhisha kwa King Majuto, na nimefanya naye kazi nyingi King Majuto ya.
Kwa nini King Majuto?
Kwa hiyo tangia ananijua from zero up to hivi nilivyokuwa Chuchu.
Nini kinakuja kutoka kwa Chuchu Hans saizi watazamaji wako Tanzania?
Tuombe Mwenyezi Mungu, lakini ajayo ni mazuri na anafurahisha sana. Kama unavyojua mimi nalenga jamii moja kwa moja, kwa hiyo wakae tayari.
Shukrani.
Have fun.
Asante.